Kwa majina naitwa Nilam Gerald Mgassa. Nimepotelewa na kakaangu Gerald Mgassa.
Ndio Gerard.
Nimepotelewa na kakaangu tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka jana.
Ndio.
Alitekwa na maskari wawili, walikuja wakamfuata Kinondoni maeneo ya Bonga Bar akiwa anaosha gari, na maaskari wanafahamika. Na bahati nzuri walipokuwa hapo kulikuwa kuna kamera, na tukaiwahi kamera tukaiona, na Mlio anaijua na ZCO anaijua, lakini mpaka leo hatuna ushirikiano.
Labda
Mpaka leo mheshimiwa, hatuna ushirikiano.
ukisema ukitaja hivyo anaijua, hebu tupitishe au mpitishe kamanda, ulikwenda wapi?
Okay, tulienda Oysterbay polisi, tukafungua jarada.
Aha.
Kufungua jarada tukapelekwa Central, tukaambiwa tuende Central.
Mlimkuta ndugu yenu?
Hatukumkuta.
Walisema hawajui kama yuko wapi.
Hawajui yuko wapi.
Mna uthibitisho gani kama alichukuliwa na polisi
Na polisi, kwa sababu kwenye kamera tulimuona huyo polisi na tunamjua
akiwa amevaa nguo za kiraia au za polisi?
akiwa amevaa nguo za kiraia, lakini tunamjua kwa sababu ni wanajuana.
Nyinyi mnamjua kama ni polisi?
Yule ndio anaitwa Ramadhani Talimo.
Mnamjua kama ni polisi?
Yeah.
Ehe, ukaenda wapi na wapi?
Tukaenda Oysterbay polisi, tukatoa taarifa, tukaambiwa tuende Central. Central tukaambiwa tuonane na ZCO. Tukaonana na ZCO. Tukawa tunapelekwa huku, tunaambiwa subirini, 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 hivyo. Mpaka leo hatujui hatima ya ndugu yetu. Lakini kesi inajulikana na barua kote tumezipeleka.
Kamanda, unaweza kumuuliza maswali dada Nila?
Asiwezi kumuuliza maswali kwa sababu amenipa taarifa ambayo tutafuatilia huko alikopita, tuone hatua zilizofikiwa, kwa sababu mengine nikiuliza hapo utakuwa naanika hatua zangu ambazo zitachukuliwa, ambazo kama kuna watu wa aina hiyo kweli wanaweza kapoteza ushahidi.
Okay.
Kwa hiyo sisi tutafuatilia na tuone huu ukweli ukoje.